Wako vipi? Mbona cheka cheka?
Nacheka cheka hivi Sele, kwa kuniangalia mimi unaweza sema ni mtu wa aina gani?
Nakuona kama sema anko sije kakasirika.
Nikasirike nini?
Nakuona kama ombomba fulani.
Kumbe sijaenda nje sana na malengo ya serikali. Sele, kuna kitu kimoja nataka nikwambie, lakini naomba hii siri ukae nayo, kwa sababu sisi haturuhusi kusema tu vitu ovyo ovyo. Na nakwambia tu kwa sababu nakuamini. Hapa mtaani pote hapa hakuna anayejua kama mimi mwanajeshi. Hamna anayejua hata huyu kona nakwambia wewe. Na unajua kazi niliipataje Sele? Kuna siku nilikuwa naenda zangu mpaka yaani mbwa zipo Sele, lakini hakuna mbwa aliyepata kazi kiurahisi jeshini kama mimi. Eti nimenunua zangu hindi niko natembea hivi, wakanifananisha kama fundi anayejua kushika bastola. Kwanza walinikata jicho kwanza. Wa! Unajua mjomba wako mimi nilivyo sio mwoga. Wakajua labda nitaogopa, mimi nikaganda pap kama jeti. Wakaniita right pap zahia. Nikaelewa kwa kutumia akili kwamba wanasema njoo kambini. Nikaenda. Kuna mmoja alikuwa amevaa kikofia kifupi kibayabaya, eti ndo akaanza kunipa mazoezi. Nilicheka. Eti ananipa mazoezi. Yaani yale mazoezi wanaonipa Sele, mimi nafanya mpaka wao wenyewe nawafundisha. Wakaona hakuna mfundi kama huyu. Nikaja ni unajua nilipata kazi kwa muda wa masaa mangapi? Oh, masaa 7 tu watu washaniajiri. Tumeenda kwa meneja kusaini ule mkataba. 7 tu tayari washanipa kazi. Sasa niliwashangaza. Alafu ona, basi eti walihangaika, wala kuna vitu vingine hawajanifanyia mazoezi. Nimemaliza tu mazoezi. Ao wakanipatia kifaru nikaingia Zanzibar kwenda kuanza kazi. Niliwachosha wewe. Na kitu kingine ambacho labda nikufundishe mdogo wangu kama hujaelewa. Mimi nafanya kazi, hakuna mtu ananifahamu, sawa? Mpaka wanajeshi wenyewe kuna muda hatufahamiani na wao. Navaa magwanda ndio, lakini walikuwa wanajiuliza, huyu ni mwenzetu sio mwenzetu. Juzi kuna vita ilitaka itokee, ilitokea nakumbuka, ndogo sio kubwa, ndio maana hawakuitangaza kwenye redio. Nimechimbua chimbua kule baharini majambazi. Unajua majambazi sasa hivi wanajificha kwenye maji wewe. Yaani wamechukua bunduki sawa, wakaziweka kwenye maji, wajiandaa kupambana na sisi. Nikateuliwa na kiongozi, hey, afande Steveni, kamanda, kamata. We, ndo nilipochukua vyeo. Yaani hapa magwanda mpaka siruhusi kuja nao nyumbani. Yaani nikisema nije nao nyumbani, we ni lawama. Wanaogopa vazi lingine halitaki kuonekana kama lina manyota mengi. Sasa wewe kaa hivyo hivyo, ukae tu hapa nyumbani, ukae kijinga jinga. Ushindwe kutumia akili, ufurahi katika nafsi yako kwamba una mjomba mwenye akili. Shauri yako. Unaniangalia? Yaani mimi nakuibia siri ndogo tu, alafu eti wewe unaniangalia unaona kama nakudanganya. Hivi wewe kumbe wewe sio kukuibia siri kubwa kubwa kweli hata kidogo. Sio kukwambia kabisa siri kubwa. Hivi nikisema nikwambie hivi unajua mabomu? Unasikia mabomu, unawasikiaga mabomu ya nani? Mabomu na sisi makurutira tunafahamiana. Bomu likiwa hapo, mimi nikiwa napita, ukipita wewe karaia kwa kawaida, unabutukilia vipande vipande. Lakini mimi nikipita hata kama limelipuka, wali taniomba kwanza samani. Linamwomba samani mkuu kwamba samani, nimelipuka kwa bahati mbaya, au hata likilipuka huwezi kufanya chochote. Walikuwa wameniambia kwamba kachukua pale mibunduki ujichagulie, nikaenda nikakuta AK-47 SMG, nikaona hivi mbona vidogo dogo, nipeni pistol tu. Akanipa pistol na bastola, nikazichukua huyo, nikaenda kuanza kazi. Alafu wewe bwana Sele, bwana wewe kiongozi ananiamini wewe. Katika majembe yake yote ambayo tunaingia kwa mazoezi, tunaanza msala asubuhi, kama hujui wanajeshi, usiku wanazunguka hao.
Tumezunguka naondokaga tu tukiwa umelala, wewe hata hujui. Haujuagi hata kidogo. Umesikia? Yaani tu aisee, jana walinipa kinani kile kichopa vile vindege unavyovionaga vinatua juu hivi. Alinipa mshikaji mmoja kwamba bwana mkuu asikuone, kwanza unajua kuendesha. Nilicheka nikaona ni dharau. Naona kama siwezi kuiendesha hivi. Nikakabutua nikafika Gongo la Mboto pale stendi, nikazunguka kimbia ile Mbagala yote Vingunguti, Kariakoo. Yaani huku Kariakoo kote nimepita, nimepita Mbezi, nikapita Ubungo, nikapita Posta, nikapita Kigamboni, nikazunguka zunguka. Hakuona kindege kilipita kimekaa kwa juu hivi cha rangi nyeupe. Ulikiona?
Ndio nilikiona. Tena kilikuwa kinapita spidi hicho. Kweli we anko master.
Ni mambo ya kawaida tu, mbona hayo? Tena pale nilikuwa naendesha kwa kawaida tu.
Sasa anko, kumbe ulikuwa mwanajeshi. Hakutaka watu wajue. Yaani anko una uwezo wa kutunza siri.
Kabisa. Sasa sipendagi kusema sema, unajua unaweza ukafa kabla ya muda wako. Hata mamishahara hivi mimi sitaki wanilipe kwa sababu nataka vifanyike vitu siri kwa siri. Mimi nije hapa na mihela hapa tuanze kulaumiana, sitakuwa kesi hapa. Ndugu.
Shida yako usaidie wananchi. Ah, anko kweli wewe noma. Sasa anko, wewe umeniamini, umenipa siri yako. Sasa na mimi nataka nikupe siri yangu. Yaani siri anaijua mama pamoja na serikali. Sasa tunza domo lako. Mimi unajua nimebakisha miaka miwili tu nihitimishe elimu yangu.
Wewe sere, wewe si uko darasa la tatu wewe.
Anko vipi? Sasa hapo ndo kwenye siri, nisikilize. Yaani mimi nilipozaliwa tu serikali wakaona yule mtoto yule ana kitu, ana akili za ziada. Nilikuwa na miezi 3 nakumbuka, kama kwa sio utawala wa Nyerere basi Kikwete. Anyway, tuachane na utawala. Kwa hiyo ikabidi nianzie elimu ya juu, chuo. Yaani zile A A A, zile ndo zilikuwa maksi zangu. Sitoki kwenye A. Nikifeli sana B. Mpaka namaliza chuo nilikuwa nina GPA ya 3. Vipi? Uamini au? Hii ni siri. Sasa ule wako ukanichome. Yaani mimi ninavyokuambia kweli hivi. Yaani kama chuo ndo chekechea, nishapita form 6, sijui nini, sasa hivi ndo nipo hivi ya 3. Yaani hapa nasubiri miaka miwili mbele nifanye mtihani wa chekechea ili niajiriwe niwe na kazi. Hapo utaweza kuona na kudanganya. Kwanza kule chuo hamna walimu, kuna malecture. Na kule chuo hamna prepo. Kule ni vimbweta, tunaenda kwenye vimbweta ndio tunajisomea. Nimesema nimejuaje? Nimejuaje? Malecture wasumbufu. Sijawahi kuona watu wasumbufu kama malecture. Eti malecture akishindwa swali anakuja kuniita mimi eti. Dogo Genius, njoo tufundishe. Yaani ni huku Buza tu ndo mnaniita mimi Dogo Sele, lakini mimi ninaitwa Dogo Genius. Anko, nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Yaani hapa East Africa nimefundisha viongozi wengi. Yaani profesa gani asionijua mimi? Profesa gani asiyopita kwenye mikono yangu? Eh? Kaulize maprofesa wote wananijua mimi. Kila profesa amepitia hapa. Kama wote hapa East Africa wananijua. Ana huyo kamanda wenu sijui kiongozi wa jeshini huko anaitwa nani? Eh? Upo huru, sema. Anaitwa nani? Hii, eti unaogopa kati naye amepita katika mikono yangu. Haya, sema. Kati ya mimi na wewe, nani mwenye siri nzito?
Yaani sasa nikwambia kitu. Ikiwezekana hata salamu usiwe unanisalimia kabisa. Yaani hivi unaponidanganya kama hivi. Kwanza nikuulize wewe sere. Unaponidanganya hivi unanionaje kwani?
Wewe mda ule ulinionaje?